بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، leo insha Allah tutaendelea na kukisoma kitabu chetu cha hadithi, kitabu cha Riyadhus Salihin, hadithi katika mlango wa subra, nayo ni hadithi ya Abi Huraira, ama sivyo hadithi ya Abi Huraira katika mlango wa sabr, aliposema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala: wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: laysa ash-shadidu bis-sur'ati إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه. والسرعة بضم الصاد وفتح الراء، وأصله عند العرب من يسرع الناس كثيرا. العلامة الإمام النووي رحمه الله تعالى apokea au ataja katika kitabu chake cha Riyadhus Salihin hadithi ya Abi Huraira katika babu sabri, aliposema wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na yapokewa kutoka kwa Abi Huraira Allah muiradhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laysa ash-shadidu bisur'ati, si nguvu, laysa ash-shadidu, sio nguvu, bisur'ati, kwa kudondosha watu, kwa kupigana mieleka, kwa sababu ndiyo maana yake hivi. Yani sio nguvu kwa kuwa wewe waweza kuwapiga wenzio mieleka ukawadondosha wenzio wewe. Ha? Laysa ash-shadidu bisur'ati, si nguvu kwa kujua kupigana mieleka na ukawadondosha wenzio. Innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu, hakika nguvu ni kwa yule ambaye anaimiliki nafsi yake, inda alghadab, wakati wa kughadhibika, wakati ameghadhibika akaizuia nafsi yake, akaikandamiza nafsi yake katika ghadhabu aliyonayo, basi kwa hakika huyo aambiwa huyu ana nguvu, mtizamo wa kisheria hivi. Lakini sio nguvu kuwa wewe ni bingwa wa kudondosha wenzio au ni bingwa wa kuwapiga mieleka wenzio ukaambiwa wewe una nguvu. La, nguvu iko kwa yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati wa ghadhab. Qala muttafaqun alayhi. Sheikh akatafsiri hilo neno hapo akasema, wasur'atu bidhammi sadi wa fathi rai, na kalima as-sur'a yasomwa kwa dhammu sadi, kadhalika ra ikiwa na fathi, bifathi rai. Anasema wa asluhu inda al-arabi, na asli yake neno hili kwa Waarabu, man yasra'u an-nasa kathira, ni yule anayewadondosha watu kwa wingi. Ha? Yani yule mwenye nguvu.
Yule mwenye nguvu yule akawadondosha wenzie, akawalaza wenzie, basi huyu ndiyo aambiwa yeye ndiyo as-sur'a, huyu ndiyo mwenye nguvu huyu. Na mtizamo huu kwa hali ya kawaida kwa watu wengi wanao mtizamo huu, kuwa yule mwenye uwezo wa kuwatandika wenzie, kuwadondosha wenzie, basi aambiwa ana nguvu, yani mkorofi mkorofi, ajua kupigana yeye, ngumi mkononi, dakika amekuchinjia. Sasa mtizamo wa sheria unazingatia mtu mwenye nguvu ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati wa ghadhabu. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Tusome hizo mbili kwa sababu shekhe ameziunganisha hapo. Wa an Suleiman ibn Surad radhiyallahu anhu, na yapokewa kutoka kwa Suleiman ibn Surad, Allah subhanahu wa ta'ala amuye radhi, asimulia kwa kusema kuntu jalisan ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallama, nilikuwa nimekaa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa rajulani yastabban, na watu wawili wanashutumiana, wanasemezana maneno mabaya magumu. Kwa sababu sabu katika lugha ya Kiarabu sio kama vile ile kutukana, ile matusi ya iliyozoeleka ya Waswahili. Sabu ni yale maneno, ukiambiwa maneno magumu basi sabu hiyo. Sio lazima yale matusi ya nguoni. Kwa hivyo anasimulia Suleiman bin Surad kuwa alikuwa amekaa pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, wa rajulani yastabban, na watu wawili wanagombana, wanaambizana maneno magumu. Yani hicho ni kitendo kwa watu wawili, sio mtu mmoja, watu wote wawili, yani warudishiana yale maneno, huyu amwambie huyu, huyu amwambie huyu. Wa ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu, na mmoja wa wawili hawa au wanaozozana hawa, na mmoja wa wawili hawa uso wake umekuwa mwekundu, ghadhabu hizo amebadilika, uso mwekundu. Wantafakhat audajuhu, na ile mishipa yake ya shingo imevimba. Audaju ni zile mishipa, shingo ya mwanadamu kuna mishipa ile tukaga ile, ndio akiwa na hasira, akiwa ana jazba, basi yatoka kwelikweli ile. Yote hii kuashiria kwamba jamaa amekasirika na hasira. Sasa mmoja uso umekuwa mwekundu na ile mishipa yake ya shingo imevimba, imetoka. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid, hakika mimi ninajua neno, hakika mimi ninajua neno, law qalaha, lau kama angesema neno hilo huyu ambaye mishipa ya shingo imemtoka, uso umebadilika umekuwa mwekundu kwa ghadhab, lau kama angelisema neno hilo, la dhahaba anhu ma yajid, la dhahaba anhu ma yajid, ingeliondoka kwake yeye kile anachokihisi, yani kile alichonacho katika ghadhab ingeondoka. Law qala a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Mtume asema lau kama huyu angelisema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, dhahaba minhu ma yajid. Ndio nimekuja hivyo, sawa. Dhahaba minhu ma yajid, ingeondoka kwake kile anachokihisi, yani kile alichonacho katika ghadhab ingeondoka, angesema maneno haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Faqalu lahu, masahaba wakamwambia yule bwana, yani yule ambaye uso umekuwa mwekundu, mishipa imemtoka. Masahaba wakasema kumwambia, inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ta'awadh billahi minash shaitani rrajim, taka kinga kwa Allah kutokana na shaitan aliyewekwa mbali na rahma za Allah. Katika baadhi ya riwaya za hadithi hii, yule bwana alipoambiwa maneno haya alisema maneno, alisema lastu bimajnun, mimi si mwenda wazimu. Yani hii ni dalili kwamba bado aambiwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema ta'awadh billahi minash shaitani rrajim. Katika baadhi ya alfadhi zimekuja hivi. Huyu bwana akasema, na wanasema hakusema, anasema mimi si mwenda wazimu, yani ile ghadhab. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema hadhani alhadithan alladhani dhakarahuma almuallif, hizi hadithi mbili ambazo muallifu amezitaja, fi anna alghadab jamratun yulqiha ash-shaytan fi qalbi ibn Adam. Hadithi hizi mbili ambazo muallifu rahimahullahu ta'ala amezitaja zikizungumzia ya kwamba hakika ghadhab ni kaa la moto ambalo analitupia sheitan katika moyo wa mwanadamu, fayastashitu ghadaban, kwa hivyo anapandisha, anapambana hali ya kuwa ameghadhibika mwanadamu huyo ikishampata hali hiyo. Wayahtama jasadu, kadhalika kile kiwiliwili chake kinapata moto, kinakolea moto kisawasawa, ghadhab imepanda hapo. Watantafikhu audajuhu, na ile mishipa yake inafura, ile mishipa ya shingo, utakuta mtu akasirika kweli kweli, apambana kweli kweli, mishipa imemtoka jua tu. Wayahamaru wajhuhu, kadhalika uso wake unakuwa mwekundu, ameghadhibika huyo. Wayatakallamu bikalamin la yaqiluhu ahyanan, Sheikh anasema na akazungumza maneno mara nyingine hayafahamu, yamtoka tu. Wayatasarraf tasarrufan la yaqiluhu aidan, bali afanya mambo ambayo mara nyingine hafahamu nini anafanya, ghadhabu hiyo. Bali ghadhab ikhwa inaweza ikapelekea mtu akampiga mwanaye akamuumiza akiwa na ghadhabu, bali baadaye akipoa ajilaumu. Mara nyingine ghadhab ikapelekea mtu akaacha mkewe, alafu mara nyingine ni talaka ya tatu, mbaya hiyo sasa. Lakini ikiwa ya pili, ikiwa ya kwanza au ya pili, tunasema haya moja ile au ya pili ile bwana, ukajipeleka, alafu ya tatu sasa. Alafu tahamaki sasa, wawafuata watu wawauliza, bwana unajua mimi nilimwacha mke wangu katika hali ya ghadhab, talaka inasihi. Kwani kuna mtu amwacha mkewe acheka kweli kweli? Yani amwacha mkewe acheka. Vipi bwana? Watu wanaachana wameghadhibika. Sasa wewe tukujua, ukishaanza kuuliza maswali tunajua hata kujirudisha huko. Kwa nini ulifanya mambo ya ghadhab? Lakini ghadhabu zilivyo zinamfunika mwanadamu. Yaani akishaghadhibika anafunikwa na ile hali, anafanya mambo ambayo hayatarajiwi. Kuna watu wanapiga watoto wao mpaka wanawaua. Ghadhab. Na kuna watu wajifanya wanajua kughadhibika. Aghadhibika yeye kama simu yake yeye achukua ipigiza huko. Pasua pasua.
Jamaa vipi, mbona haribu mali huyu? Yani anatasarrafu tasarufu za kiwenda wazimu kabisa, lakini yote ni ghadhab. Sasa hili jambo kumbukeni haya maneno ya tukumbuke haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, laysa shadidu bisur'a. Tukumbukeni haya maneno. Wewe si kule kujua kwamba una uwezo wa kutekeleza basi watekeleza, tena wakati wa ghadhab. Hatari sana. Watu wengi wanajilaumu kwa kutoa maamuzi katika wakati wa ghadhab, watu wengi kwa hakika. Kwa sisi bwana, ukituuliza swali bwana, nimwacha mke wangu, nilighadhibika nikamwacha, tukamwambia ndo talaka hiyo, kwa sababu hakuna mtu anamwacha mke wake wakiwa hivyo unavyofikiria wewe. Yani wapeana mikono, enda kwenu na mwana akajuu, au sio? Kwenu ghadhab. Sheikh anasema ولهذا جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, ndiyo maana kwa hilo basi alikuja mtu mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ausini, niusie mimi. Qala la taghdab, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia usighadhibike. Qala ausini, qala la taghdab, akarudia tena yule bwana, niusie. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia usighadhibike. Qala ausini. Na katika hadithi nyingine imekuja faraddada mirara, yani kwa maana bwana kakariri maneno haya haya, ausini, qala la taghdab. Wanachuoni wanasema kilichokatazwa hapa sio kughadhibika, kwa maana ya kughadhibika, kwa sababu kila mtu aghadhibika, au sio? Katika hadithi hii la taghdab sio kwamba wewe umetolewa nyongo kuwa ukighadhibishwa hautaghadhibika, la, maana yake kuwa wewe usipatilize zile sababu za ghadhab. Yani waona kabisa huyu jamaa ataniudhi huyu, wajipeleka, jitoe uwe salama, kwa sababu utaghadhibika kweli, na mara nyingine ikakutoka subra. Kwa hivyo wewe jiepushe na zile sababu za ghadhab, kaa nazo mbali. Sasa kuna watu aona kabisa huyu jamaa ni udhi huyu, jamaa ni udhi huyu, basi yuko naye, alafu audhika kweli, na akiudhika afanya mambo yasiyostahili. Sasa sisi tumekatazwa katika hadithi hii zile sababu za ghadhab. Faida katika hadithi hii, Sheikh anasema fa fi hadha alhadith alhath ala an yamlika alinsanu nafsahu inda alghadab. Faida katika hadithi hii, Sheikh anasema kuna sisitizo, kuna himizo na sisitizo juu ya kumiliki mwanadamu nafsi yake wakati wa ghadhab, na wala asijiachie katika hali hiyo ya ghadhab. Yani wewe ukaiendekeza ghadhab, ukawa ni maneno basi wayatoa tu, zuia hali utakayokuwa nayo. Li'annahu yandam ba'dahu, hakika yeye huyu atakuja kujuta baada ya hapo. Huyu ambaye anaendekeza, yani ghadhab, amepatwa na ghadhab, yeye aendekeza tu, kama ni maneno ayaachia kweli kweli. Kuna watu wanaweza bwana, ameghadhibika anaachia maneno, lakini mwisho wa yote atakuja kujuta. Mara ngapi bwana mtu aropoka huko, alafu yule mwenzie afanya subira, alafu azunguka tu mwenzie amwambie bwana jamaa kaniambia maneno mabaya sana, aitwa bwana njoo, hebu njoo, kwa nini umemwambia ndugu yako hivi? Mwisho wa yote akwambia bwana nilipata na ghadhabu bwana. Basi natija yake tahamaki ni kuomba msamaha. Sasa usiachie hali hiyo. Shaka anasema kathiran ma yaghdab al-insan fayatlaf malahu imma bilharqi au bitaksir. Shaka anasema mara nyingi mwanadamu hughadhibika akaiharibu mali yake kwa kuichoma moto, kuiunguza, au bitaksir, au kwa kuvunja. Yani ameghadhibika yeye anaiharibu hata mali yake. Kathiran ma yaghdab Ala ibnihi hatta yadribahu wa rubbama mata bidharbihi. Imekuja hivi kwenu eh? Tena. Mara nyingi mtu hughadhibika, mtu aweza kughadhibika kwa mwanaye, shekhe anasema mpaka ampiga, na mara nyingine akamuua mwanaye kwa ghadhabu. Wakadhalika yaghdab ala zawjatihi mathalan fayadribuha darban mubarrah wama ashbah dhalika min al-ashya'i al-kathira allati tahduthu lil-insani waqtu al-ghadab. Anasema na mara nyingine mtu hughadhibika hata kwa mkewe akampiga kile kipigo kibaya kabisa. Yani Uislamu umeweka namna ya kupiga, lakini mtu akampiga mkewe kama vile bondia mwenzie, mkewe huyo akamhesabia vichwa. Kuna watu bwana, mwanamke wampiga vichwa, si kadhia ziko hizi, si twafahamu. Yani wampige mwanamke kama mwanamume mwenzio, ampiga. Yani hata ukiangalia tu hichi kipigo hata kifai, mwanamke katolewa manundu. Bali sio hilo tu, yako mengi. Kuna watu humu wakikadhibika humu, ndio yale tumesema kwamba baadaye atakuja kujuta, anafanya mambo hayaendani na yeye. Hata ukimuuliza shekhe, ni wewe umefanya haya, hata mwenyewe una haya, lakini ndo kayafanya huyo. Sasa hii mianya hii, hizi njia hizi tumwachie sheitani, kwa sababu kama alivyosema shekhe, sheitani hutupia lile joto, ule moto katika moyo wa yule mwenye ghadhabu. Sasa mtu ajikinge na sheitani, kama vile ambavyo shekhe atakuja kueleza zile njia. Qala walihadha naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yaqdi al-qadi baina ithnain wa huwa ghadban. Kwa hivyo basi Mtume alayhi salatu wassalam amekataza kadhi kuhukumu baina ya watu wawili, kadhi kutoa hukumu baina ya watu wawili na yeye akiwa amekasirika. Sheria inakataza hivyo. Lianna al-ghadaba yamna'u al-qadi min at-tasawwur al-mas'ala, kwa sababu ghadab itamzuia yule kadhi kutasawwar mas'ala vizuri. Thumma min tatbiq al-hukm, kisha kuitabiki ile hukumu ya kisheria juu ya mas'ala hayo, kwa sababu ya ghadab. Yani sheria imeweka kabisa, wewe kama ni hakimu basi umeghadhibika, usije kutoa hukumu baina ya watu wawili, kwa sababu utachukulia kwani si wako watu wako hivi. Kuna mtu siku hajaamka vyema, amegombana na mkewe huko nyumbani, basi hasira zote kwa watu. Mashaka jamani, nini huyu leo huyu watu muelewi? Kumbe kaparangana nyumbani huko na familia yake huko, basi hakuja kumalizia hasira kwa. Kwa sheria imekataza hivyo. Kadhalika muallif rahimahullahu ta'ala akaileta ile hadithi ya Suleiman ibn Surad, shekha akasherehesha hapo. Na mahala pazuri kabisa katika sharhi ya shekhe katika mambo ya ghadhab, namna zile hatua kama umepatwa na ghadhab, zile hatua namna ya kufanya sasa ili unusurike kutokana na lile joto la ghadhab. Shekhe ameleta maelezo hapa, asema wala hadha fanaqul, hivyo basi tusema almashru'u lilinsani idha ghadiba an yahbisa nafsahu. Tusema ni jambo la kisheria kwa mwanadamu akighadhibika basi aizuie nafsi yake, wa an yasbira, na asubiri, wa an yata'awadha billahi minash shaitani rrajim, lakini pia atake kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shaitani arrajim. Hatua hizo Sheikh asema kwanza unatakiwa wewe uizuie ile ghadhabu yako, lakini pia usubiri, utake hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shaitani. Wa ayatawaddaa, lakini pia hatua nyingine, tukiona ameghadhibika atawadhe, achukue udhu wa swala, kwa sababu udhu unazima ile ghadhabu. Wewe ukiona umeghadhibika Ukiona umeghadhibika basi katawadhi kwanza, kachukue udhu, hatua hiyo. Wa in kana qa'iman falyaq'ud. Sheikh anasema na ikiwa alisimama huyo mwenye ghadhab basi na akae. Sasa kwenye ugomvi haya mambo yazingatiwi kabisa. Yaani wewe unaona umepambana, ghadhabu umepatwa, ufikirie ile jambo la udhu kule. Kwa sababu sheitani ashakuchezea tayari. Yataka imani, ufikirie bwana, hapa mimi nimeamrishwa kuchukua udhu, uende ukachukue udhu. Au mfano ulikuwa umesimama katika ghadhab, waambiwa ukae chini, jambo ambalo watu wengi hawafikirii hilo. Akishakuwa na ghadhab ndio anazidi kupanda. Kama alikuwa hivi basi ananyanyuka kwa ghadhabu alionayo. Wa in kana qa'idan falyattaji', na ikiwa alikaa basi na alale, aigemee itijaa ile ubavu, alalie upande. Yani hizi hatua zote hizi, yani wewe usije ukatekeleza maamuzi ya ghadhab. Lakini kama uko na mwenzio ndio maparangana hapo, wewe ona nikikaa jamaa atanimaliza huyo. Basi mara nyingine hata waamuliwa, Sheikh usifanye hivyo bwana, mlani sheitani, ukazungumza maneno kutokana na ghadhab, sheitani nini bwana, Sheikh mlani sheitani. Sasa kama ulikaa waambia ulale kwa ubavu. Wa in khafa, na ikiwa ataogopea baada ya kuyafanya yote hayo bado, kharaja min almakani, atoke pale mahala, yani afanye maamuzi ya kutoka. Alladhi huwa fihi, sehemu ambayo yeye yupo hapo, atoke. Hatta la yanfudha ghadabahu, mpaka ifike mahala asitekeleze ile ghadhabu yake. Fayandam ba'da dhalik, akaja kujuta baada ya hapo. Yani hizi zote hatua hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim, kama utakumbuka Lakini pia kwenda kuchukua udhu. Kama ulisimama ambia kaa, kama ulikaa basi ulale ubavu hivi. Imeshindikana basi na utoke hapo mahala, umwepushe sheitani. Sio wewe wazungumza tu shekhi unamkaribisha sheitani, wamkaribisha sheitani, alafu wewe mwenyewe sasa ndio uko hapo, toka. Hizo njia zote Uislamu umefundisha kwa ajili ya kuondoa ghadhab au kutekeleza yale yanayotokana na ghadhab. Qala wa an Muadh bin Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, nipokea kutoka kwa Muadh bin Anas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kadhama ghaidan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, mwenye kuzuia ghadhab, ghaidh hapo kwa maana ya ghadhab, zile hasira, mwenye kuzuia ghadhab, wa huwa qadirun, na yeye anaweza, ala an yunfidhahu, juu ya kutekeleza, yani ana uwezo wa kutekeleza, lakini sasa aweza azuia yeye zile hasira zake, zile ghadhabu zake. Da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usi al-khalaiqi yawm al-qiyama, huitwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe siku ya kiyama, mkusanyiko wa viumbe siku ya kiyama ataitwa mtu huyo, hatta yukhayyirahu min al-huri al-'ain ma shaa, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amchagulishe, amkhiarishe katika wale wanawake wa peponi, wale hurul ain, yule amtakaye, kwa sababu ya kuzuia ghadhab. Hii ni fadhila, hii ni fadhila. Yani hii hadithi hii inazungumzia sasa fadhila ya kuzuia ghadhab. Yani wewe umezuia ile ghadhab na una uwezo wa kuitekeleza, lakini ukaizuia, basi wewe fadhila yako wewe, Allah subhanahu wa ta'ala atakuita wewe mbele ya mkusanyiko wa viumbe, alafu atakuchagulisha katika wale hurul ain yule umtakaye. Si fadhila ndogo hii, lakini tuelewane, huyu ni yule ambaye ana uwezo wa kutekeleza ile ghadhabu yake, ana uwezo wa kuifanyia kazi. Kama huna uwezo wa kuifanyia kazi, wewe huambiwi kwamba una ghadhabu. Asiyokuwa na uwezo atahuzunika tu, au sio? Yaani mwenye uwezo ndo ataghadhibika, kwa maana ana uwezo wa kukuvamia ghadhabu. Lakini yule asiyokuwa na uwezo, mwenzangu mimi, ni kuishia huzuni tu. Sasa tutofautishe hapa, tumzungumzia yule ambaye ana uwezo wa kutekeleza, ana uwezo wa kufanya lile jambo akazuia, huyu ndio anapata fadhila hii. Ama wewe mwenzangu mimi, uwezo huna, umezidiwa maarifa na nguvu pia. Na mara nyingine ukasema bwana sawa bwana, wala atanilipia. Kumbe wewe umeshindwa, huna uwezo, ukaishia kunungunika na kuhuzunika. Sio wewe. Huyu tunayemzungumzia ni yule ambaye ana uwezo, yani yeye ni muwezo wa kutekeleza hilo. Kama kuparangana anaweza, lakini akazuia hasira zake. Wa an Abi Huraira, tuziunganishe hadithi tatu kwa sababu Sheikh ameziunganisha pia. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam awsini, qala la taghdab, faraddada mirara qala la taghdab. Hii ndio hadithi mfano wa ile tumeisoma katika sharhi kule. Abu Huraira anasimulia kuwa mtu mmoja alisema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, niusie. Qal, Mtume akasema la taghdab. Faraddada mirara, yule bwana akarudia rudia anaomba usia wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala la taghdab. Mtume alayhi salatu wassalam hakumuongezea, kinyume na kumwambia la taghdab. Wanachuoni wanasema kama tulivyozungumza, kinachokatazwa hapa ni wewe kufanya zile sababu za ghadhab. Ama kughadhibika, kila mwanadamu anaghadhibika kwa sababu ana nyongo yeye, anachukia, anaghadhibika. Lakini hapa kinachozuiliwa, kinachokatazwa ni wewe kutafuta zile sababu za ghadhab. Ukijua kabisa hapa nitaghadhibika bure hapa, hebu wewe ondoka, na hiyo ni salamu. Hadithi ya tatu ambayo Sheikh ameiweka hapo pia ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma yazalu albala'u bilmu'mini walmu'mina fi nafsihi wa waladihi wa malihi, haitoondoka balaa kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, yani itaendelea kubaki balaa, kwa sababu zala min af'ali istimrariya, kwa maana itaendelea kubaki kwa muumini wa kiume na muumini wa kike hiyo balaa, kwa maana haitaondoka. Fi nafsihi wa waladihi wa malihi, kwake yeye mwenyewe na kwa mtoto wake na kwa mali yake. Kwa maana balaa itaendelea kumfuata, kama sio kwake, mara nyingine kwa mwanae, basi hata katika mali yake. Hatta yalqa Allah ta'ala, mpaka atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala muumini huyo. Wama alayhi khati'atun, wala hakuna juu yake dhambi ya aina yoyote, kosa la aina yoyote. Yani kwa maana zile balaa alikuwa anapata zile imekuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yake. Sema haifai kuomba balaa, lakini ikikupata subiri, kuna kheri. Lakini kuiomba balaa haifai. Lakini ukipatwa na balaa subiri, kheri inakuja, kheri kubwa kwako. Miongoni mwa kheri ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe muumini, anakufutia madhambi yako kutokana na balaa unazoweza kupata. Faida katika hadithi hii, Sheikh anasema wal hadithu thalith, Sheikh anazungumzia hadithi ya tatu dalilun ala anna al-insana idha sabara wahtasaba al-ajra inda Allah kaffara Allahu anhu sayiatihi. Katika hadithi ya tatu hii kuna dalili ya kwamba hakika mwanadamu Pindi akisubiri na akatarajia ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humfutia yale makosa yake na madhambi yake. Idha usiba al-insan bibala'in fi nafsihi au waladihi au malihi thumma sabara ala dhalik fa inna Allah subhanahu wa ta'ala la yazalu. Anasema akipatwa na musiba mwanadamu, akipatwa na majanga ya balaa la sampuli yoyote katika nafsi yake au kwa mwanae au kwa mali yake, kisha kasubiri mwanadamu huyo juu ya hayo yaliyompata, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yazalu yabtalihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumjaribu huyo mwanadamu bihadha, kwa majaribio hayo, hatta la yakuna alayhi khatia, mpaka anakuwa juu yake mwanadamu huyo hana kosa la sampuli yoyote. Yani hii mitihani hii ni neema kwa waumini, lakini yataka kusubiri. Qala fa fihi dalilun, kadhalika katika hadithi hiyo kuna dalili ala anna almasaiba fi an-nafsi walwalad walmal takunu kaffaratu lilinsan. Katika hadithi hiyo pia kuna faida, kuna dalili ya kwamba yale maswaibu yanayompata mtu katika nafsi yake au kwa mwanae au katika mali yake, basi inakuwa ndiyo kafara, kifutio cha madhambi kwake. Hatta yamshi ala al-ardi wa laysa alayhi khati'atun, mpaka atembee mwanadamu huyo, muumini huyo katika ardhi, hakuna juu yake kosa la sampuli yoyote. Walakin hadha idha sabar. Sheikh asema lakini hili ndipo mtu akifanyaje? Akisubiri. Yani yote malipo haya ni wewe utakaposubiri, na usiposubiri ukapaparika ukaparangana, utakosa ujira bwana. Alafu ndugu zanguni, katika haya jambo la kujiuliza sasa, wewe usiposubiri unafanyaje sasa? Twende hivyo hivyo. Yani jalia wewe tayari majanga unayo, balaa zimekukumba hizo, alafu wasema sisubiri, au unafanyaje sasa? Yani kuna baadhi ya mambo ni kusubiri na kutarajia ajiri kwa Allah, kwa sababu hata usiposubiri huna cha kufanya. Allah shakukadiria hivyo, huna cha kufanya. Kwa hivyo utapaparika, lakini bado maswaibu yako pale pale, ushakadiriwa hayo. Kwa hivyo kwa muumini atakiwa asubiri ili apate badala iliyo bora kutokana na haya anayoyapata. Kuna hadithi hiyo, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kama anavyosimulia alivyoitaja al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake hichi. Qala an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na yapokewa kutoka kwa Ibn Abbas, Allah awawie radhi yeye na baba yake, qal, kasema qadima Uyainatu ibn Hisn fanazala ala ibn akhihi al-Hurr ibn Qais. Aliingia Uyaina ibn Hisn katika mji wa Madina. Hapo yazungumzwa katika mji wa Madina kwa sababu Uyaina ibn Hisni wanasema alisilimu kabla ya fathi Makka, na wengine wasema alisilimu baada tu ya fathi Makka. Sasa hapo akisema kwamba aliingia Uyaina ibn Hisni, yani aliingia katika mji wa Madina, kwa sababu huu utawala unazungumzwa hapa ni utawala wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Fanazala ala ibn akhihi al-Hurr ibn Qais, akashukia kwa ndugu yake akashukia kwa mtoto wa ndugu yake ambaye anaitwa Al-Hurr ibn Qais, akafikia hapo. Wa kana Min an-nafari alladhina yudnihim Umar radhiyallahu anhu. Na huyu Al-Hurr bin Qais alikuwa ni katika kile kikundi ambacho Umar bin al-Khattab anaweka karibu wale watu wake wa karibu wale katika utawala wake, anaweka karibu Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Wa kana al-qurra'u ashab majlis Umar radhiyallahu anhu wa mushawaratihi, na walikuwa wale maqurra. Maqurra hapo ni wale wasomaji Qur'ani na ndio watu wenye ilmu. Sasa walikuwa hawa maqurra ndio watu wa majlisi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yani wale watu wake wale katika majlisi yake ni wa maqurra. Na hiyo ni kheri kubwa, yani kwa watawala leo kama watafuta watu wenye ushauri wakawa ndio watu wao wa karibu, ule ushauri bora kabisa, basi watu wananufaika. Lakini kinyume chake, ikiwa mtawala amkaribisha kila mtu hivi, amshauri hivi, kazi kubwa, kwa sababu watu watofautiana akili pia na maarifa. Kama Umar bin al-Khattabi, wale katika ile majlisi yake ile, wale makurraa ndio walikuwa watu wa karibu yake katika majlisi yake, na watu wa mshawara kwake ni wale makurraa. Kuhulan kanu au shubanan, ni watu wazima wakiwa au wakiwa vijana, ni mamoja watu wazima au vijana, kwa sababu kuhula wanasema ahlul ilmi, man badaa sinu 30 ila 50. Kuhula ni yule ambaye ameanza miaka ile kuanzia hapo 30 mpaka 50. Bali wanasema ni yule ambaye man badaa ya'lu ash-shayb, ni yule ambaye ameanza zile ndevu zile zimeanza zile. Na ni kweli ukiangalia ni umri huo kuanzia 30 hapo na kupanda hapo. Kwa hivyo utajijua wewe ni nani, au sio? Ukiangalia hapa wale kuhulu wako wengi hapa kwa maelezo haya ahlul ilmi kuanzia miaka 30 hapo 30 hapo mpaka 50 huko wako. Tena ndio wao wanaanza zile mvi zinaanza zile kwao. Anasema faqala Uyainatu libni akhihi, yule Uyaina akasema kumwambia mtoto wa ndugu yake, yani Al-Hurr ibn Qais, yabna akhi laka wajhun inda hadha al-amir, akamwambia ewe mtoto wa ndugu yangu, una wewe nafasi kwa huyu kiongozi, yani amiri una wajhu wewe, una nafasi wewe kwa huyu kiongozi, akimkusudia Umar ibn al-Khattab, kwa sababu si ni katika watu wa karibu ya Umar ibn al-Khattab, ni katika wale wasomi ambao Umar ibn al-Khattab anaweka karibu katika ile majlisi yake. Kwa ametoka huko, kwa sababu Uyaina ukifuatilia historia yake ndio utamjua huyu jamaa alikuwa na maneno magumu. Sasa hapa maneno haya anamwambia Umar ibn al-Khattab ni Muislamu, anasema alikuwa hata kabla ya Uislamu ana maneno magumu kisawasawa. Sasa angalia hata ndani ya Uislamu anayafanya haya. Anamwambia ewe mtoto wa ndugu yangu, una wewe nafasi kwa huyu kiongozi, yani kwa Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fastadhin li alayhi, basi niombee idhni mimi, yani amuombee idhni yeye alayhi juu yake, yani kwa huyo Umar ibn Khattab, yani yeye amuombee ruksa yeye ili aende aingie na yeye pia kwa kiongozi.
Anamuomba huyu mtoto wa ndugu yake amuombee idhini kwa Umar ibn al-Khattab na yeye pia aingie kwa Umar ibn al-Khattab. Fasta'dhana fa'adhina lahu. Al-Hurr bin Qais akataka idhini kwa Umar ibn al-Khattab, na Umar ibn al-Khattab akamuidhinisha, akampa idhini aingie. Anakutana naye, kwa sababu hivi ndivyo viongozi waadilifu walivyo, hawana wasiwasi wao. Yoyote anaweza kukutana na yoyote. Ndivyo alikuwa Umar ibn al-Khattab. Si ndio huyo alikuta melala huko walipokuja wale watu kutoka maeneo ya Shamu, wanamtafuta Umar ibn al-Khattab, yuko wapi jamani? Tafuta, wakuta mzee wa watu huko amechukua viatu vyake ameweka hapa, afa amelala, amefanya mtu huko pembeni mwa mji huko. Anasema kwa hakika umehukumu kwa uadilifu ukapata amani wewe. Kwa sababu kama sio mwadilifu utapata chuki kwa watu, na sio rahisi haya wewe kuja kulala pembeni mwa mji huko. Lakini hii inaonyesha ule uadilifu mpaka amani imeenea kwako. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab yeye akamuidhinisha kwa maana aingie. Faadhina lahu Umar, Umar ibn al-Khattab akamuidhinisha, akampa idhini aingie. Falamma dakhala qala, alipoingia tu kwa Umar ibn al-Khattab akasema yule bwana Uyaina huyo, amwambia hii ya ibn al-Khattab. Sasa hiyo neno hii wanachuoni wanasema hii ni kalima tuqalu litahdidi. Hili ni neno lasemwa ili kumtisha mtu, ndio kumtia mikwara. Alafu ni nani anamfanyia hivi? Ni Umar ibn al-Khattab. Falamma dakhala qal, alipoingia tu kwa Umar ibn al-Khattab akasema hii ya ibn al-Khattab, ewe mtoto wa al-Khattab, fa wallahi ma tu'tina al-jazal. Anaambia wallahi ewe ibn al-Khattab, hutupi sisi kitu kingi, kwa maana watupa kitu kidogo sisi, kana kwamba nchake vile. Kuna watu wako hivi. Nataka subira katika jamii hii, katika hizi jamii hizi nataka subira sana. Kuna mtu anaweza akaja akakwambia maneno kana kwamba ni chake vile. Siku watu wanakuja humu, asimama anataka kuomba mchango mfano, anambia shekha, kwanza kuna utaratibu hapa mpaka tufahamu wewe kweli kwa hayo madai yako, kwa sababu siku hizi bwana mambo haya watu wameshakuwa wengi hao. Asema maneno, asema maneno, anambia haya. Jamii ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukiwa unaishi na jamii, kuna baadhi ya mambo lazima uwe na moyo mpana. Kwa vile vile Umar ibn al-Khattab kaambiwa maneno haya, aambiwa hautupi kitu kingi sisi wewe, yani kwa maana wewe hutupi kitu kingi bwana, unachotupa ni kidogo. Wala tahkum fina bil adl, wala wewe Umar ibn al-Khattab uhukumu kwetu sisi kwa uadilifu. Wala tahkum fina bil adl, wala uhukumu kwetu sisi wewe kwa uadilifu. Faghadiba Umar radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab akadhibika, Allah muiradhi, hatta hamma an yuqi'a bihi, mpaka Umar ibn al-Khattab akakusudia amwadhibu. Huyu si mtawala, huyu ni mtawala. Alafu sasa ana uwezo wa kutekeleza ile ghadhabu yake. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikasirika mpaka akakusudia amwadhibu kutokana na maneno yake. Faqala lahu al-Hurr, akasema al-Hurr kumwambia Umar bin al-Khattab, ya amira al-mu'minin, ewe kiongozi wa waumini, inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alayhi wasallama, Hakika Allah aliyetukuka kasema kumwambia nabii wake sallallahu alayhi wasallama. Huyu ni hafidh bwana, ni qari huyu, kwamba anastadili namna gani atamtuliza Umar bin Khattab, kwa sababu Umar bin Khattab amekusudia hamma. Sasa hapa ni maandiko yatamtuliza. Kwa hivyo, kwa sababu yeye ni qari wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akamtuliza Umar bin al-Khattab kwa kumsomea aya, amwambia ewe amiri almu'minin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kasema kumwambia nabii wake sallallahu alayhi wasallama, amwambia khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Amwambia maneno hayo, shikamana na kusamehe, yani samehe, au sio? Shikamana na kusamehe, kwa maana asamehe. Wa'mur bil urf, na amrisha mema, ile jambo jema amrisha. Wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuzilie mbali majahili. Wa inna hadha min aljahilin, hakika huyu ni katika majahili. Al-Hurr bin Qais ni nani kwa Uyaina ibn Hisn? Naam, ammi, kwa sababu yeye anamuita Uyaina, anamuita Al-Hurr mtoto wa ndugu yake. Ina maana Al-Hurr ni ammi yake huyo, ni ammi, kwa sababu huyo ana vituko kweli. Hebu fuatilieni historia yake. Uyaina ana vituko kweli, kwa sababu huyu alisilimu katika ile Fathu Makkah ile, katika baadhi ya riwaya zinaashiria hivi alisilimu. Alafu katika vita vya Hunaini kule, vita vya Hunaini, akawa ni miongoni mwa wale muallafatu qulubuhum, wale ambao Mtume alayhi salatu wasalam, wale watu wa Makka wale, Mtume alayhi salatu wasalam aliwapa mali. Lakini baada ya hapo aliritadi. Huyu ana kazi mpaka zama aliritadi huyu bwana kumfuata Tulaiha. Kwa wanaofahamu historia wanamfahamu nani Tulaiha, kamfuata mpaka zama za Abu Bakari Siddiqi, akanaswa katika vita, akakamatwa, akaletwa kwa Abu Bakari Siddiqi, zama za Abu Bakari Siddiqi. Na baada ya hapo akawekwa hapo, maneno maneno, akarudi katika Uislamu. Na ndio huyu sasa, huyu zama za Umar ibn al-Khattab, huyu alikuwa na kazi. Kwa hiyo hata yule kijana wake pia ambaye anamuita ammi, yule kijana wake pia amwambia Umar ibn al-Khattab, hakika huyu ni katika wajinga, hakukopesha. Hakika huyu ni katika wajinga, kwa sababu historia yake hata ukiangalia utajua jamaa ana kazi. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasimulia, anasema wallahi ma jawazaha Umar hina talaha, wallahi Umar bin al-Khattab hajavuka hiyo aya, yani pale aliposomewa aya Umar bin al-Khattab hajavuka aliposomewa ile aya. Yani Al-Hurr alipomsomea aya, Umar bin al-Khattab alisimama hapo. Yani hata ile azima yake kwamba huyu nitamwadhibu kwa sababu ankosea adabu, Umar al-Khattab akasimama hapo aliposomewa aya. Wa kana waqafan inda kitabi Allah ta'ala, na alikuwa Umar bin al-Khattab ni mwingi wa kusimama katika maandiko, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukimsomea aya, basi zile ghadhabu zote zinaisha hapo. Sasa angalieni, Umar bin Khattab ni mtawala, alikuwa na uwezo wa kumwadhibu huyu, ni jambo jepesi kwake, lakini pamoja na yote mfanyaje? Kwa hivyo hawa ndio wenye kusubiri bwana, na sisi tukiwa hivyo basi kuna kheri mbele yetu. Sheikh anasema Undhur ila hadha ar-rajul yatakallam ala hadha al-khalifa al-mashhur bil-adli, mwangalieni huyu mtu anazungumza kwa khalifa Amiri al-Mu'minin, yani Umar bin Khattab, ambaye ni maarufu mashuhuri kwa uadilifu, bihadha al-kalam, kwa maneno haya. Ma anna Umar kama qala Ibn Abbas, pamoja na kwamba Umar bin al-Khattab ni kama alivyosema Ibn Abbas, kana julasauhu al-qurra, walikuwa wale wanaokaa kwake Umar bin Khattab ni wale maqurra, wale wasomi. Al-qurra min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hum julasauhu, wale maqurra, wale wasomi katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ndio walikuwa wanakaa katika majlisi ya Umar bin Khattab. Sawaun kanu shuyukhan au kuhulan au shababan. Sheikh anasema ni sawa sawa wakiwa ni watu wazima wazee au wale waliofikia umri wa miaka 30 mpaka 50 hapo, au ni vijana, basi Umar bin Khattab alikuwa anawakaribisha katika majlisi yake. Yushawiruhum wa yudnihim, anashauriana nao wao, kadhalika anaweka karibu. Wa hakadha yanbaghi likulli amir au khalifa an yakuna julasauhu salihin, hivyo ndivyo yampasa kila amiri au mtawala khalifa wawe wale watu anaokaa nao wawe ni katika watu wema. Li'annahu in quyida lahu julasa ghairu salihin au ghairu salihin halaka wa ahlaka al-umma, kwa sababu mambo yalivyo, ikiwa atasalitishiwa yeye huyo kiongozi, wale watu wake anaokaa nao sio wema, basi ataangamia yeye na ataangamiza umma. Na ni kweli kabisa, hivi ndivyo ilivyo. Ikiwa kiongozi washauri wake ni vichwa vibovu, basi kuna balaa, kwa sababu aweza kufanya maamuzi kutokana na ushauri wa watu. Watu wenyewe ndio hao. Kwa hivyo kiongozi au mtawala ataka wale watu wake wale wa kumshauri wawe watu wa kheri, na ndiyo kheri itaenea. Kadhalika wa iyassara Allahu lahu julasa salihin, ikiwa kama Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi huyo kiongozi akapata wale watu wa kukaa nao ni watu wema, nafaa Allahu bihi al-umma, Allah subhanahu wa ta'ala hunufaisha umma kupitia watu hao. Qala falwajibu ala wali al-amri, basi jambo la wajibu wa mtawala an yakhtara min aljulasai ahli alilmi wal-iman, ni wajibu kwa mtawala achague wale julasaa wake, wale watu wake kukaa nao kushauriana nao, awachague watu wenye ilmu na watu wenye imani. Wa kana as-sahabatu radiyallahu anhum al-qurra minhum hum ahlul ilmi, walikuwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ni wale wasomi miongoni mwao, na hao ndio ahlul ilmi. Shaka nasema li'annahum la yatajawazuna 10 ayat hatta yata'allamu ma fiha min al-ilmi wal-amal, kwa sababu wao masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa hawavuki wao zile aya 10. Masahaba wa Mtume walikuwa hivi, watu wanajiwekea aya 10 bwana, anapambana nazo, anazihifadhi, anazielewa, anazifanyia kazi. Sisi leo tuna aya ngapi? Masahaba walikuwa hivyo, hawavuki aya 10, anahakikisha kwanza amezinywa, alafu amezielewa, alafu anazifanyia kazi, ndio anavuka kuchukua aya zingine. Sisi tuna aya ngapi leo? Ayat, lakini kuzifanyia kazi Wallahi ni kazi, kuzifanyia kazi ni kazi kwetu sisi hivi leo. Sheikh akasema hapo maneno tamalizia hayo, anasema wa qawluhu wa'mur bil urf ay amrun bima arafahu ash-shar'u wa arafahu an-nas, yani amri kwa yale ambayo sheria ijua mambo hayo, kadhalika watu wanayajua. Wala ta'mur bimunkar, Sheikh anasema wala usiamrishe uovu, wala bighairi al-urf, wala usiamrishe lile jambo ambalo halifahamiki. Lianna al-umura thalathatu aksam, kwa sababu mambo yanagawanyika sehemu tatu. Awalan, sehemu ya kwanza munkar, jambo ovu, yajibu nahyu anhu, jambo ovu ni wajibu kulikataza. Thaniyan urfun au urfun yu'maru bihi, sasa wewe utaamrisha kutokana na vile ambavyo livyo. Thalithan, na jambo la tatu, wama laysa.